Kuongezeka kwa ujenzi holela katika majiji na manispaa nchini ni moja ya changamoto zinazochangia kutokuwepo kwa miundombinu yenye tija katika maeneo husika. Kutokana na hali hiyo, viongozi wa majiji na manispaa nchini wanao wajibu wa kuhakikisha suala la kudhibiti ujenzi holela linapewa kipaumbele ili jamii iweze kupata stahili zao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Wilson Elisha.
Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Magesa Mulongo amesema hayo wakati akifungua mkutano mkuu wa Amical na TASIN na kusisitiza kwamba matarajio ni kupunguza ujenzi usio rasmi mijini kutoka wastani wa asilimia 64 mpaka asilimia 50 ifikapo mwaka 2020. Amesema kuwa zipo changamoto nyingi katika majiji na manispaa nchini katika suala zima la ujenzi holela, na hii inatokana na kutokuwepo kwa master plan katika majiji na manispaa.
Kila mtu anajua miji yetu mingi haijapangwa na wala haina master plan ya miji ile, na hata kutamani kumwambia mtu usijenge, wakati mwingine tunaona hivi, kwa sababu namwambia usijenge ili wewe.
Mwenyekiti wa Amical Amani Mwamlindi ameelezea changamoto ambazo wanakabiliana nazo, jambo linalochangia kutotimiza malengo ambayo yamekusudiwa katika utendaji wao wa kazi.
Kubwa ni upungufu mkubwa wa rasilimali fedha za kuwezesha utekelezaji wa shughuli za umoja, vile vile kulipa mishahara, maslahi ya watumishi.
Mwenyekiti wa serikali za mitaa nchini ALAT Dr. Didas Masaburi, ambaye ni meya wa jiji la Dar es Salaam, anaelezea juu ya mikakati ambayo imewekwa katika kuhakikisha maambukizi ya virusi vya ukimwi yanapungua katika majiji duniani.
Sisi mamea wote duniani tuungane kwa pamoja, tuwe wamoja, tutengeneze mikakati thabiti ya kuweza kutokomeza ukimwi katika majiji yetu au miji yetu au manispaa zetu.
Baadhi ya washiriki wanaelezea suala la ujenzi holela nchini, huku mwenyekiti wa baraza la manispaa Zanzibar akielezea hali ya maambukizi ya ukimwi yalivyo hivi sasa.
Sisi kama madiwani tunajitahidi kupambana, afisa mipango miji tunajitahidi kupambana kuhakikisha kwamba tunapunguza ujenzi holela, watu wajenge kwenye maeneo yanayohusika.
Mpaka mwaka jana tulikuwa tuna, kabla utafiti huu wa mwisho, ilikuwa tuna maambukizo tunasema prevalence ya 0.6.
Mkutano huo umewashirikisha mamea, wakurugenzi wa majiji, manispaa, miji kutoka Tanzania bara na Zanzibar, ukiwa umeangazia kubaini changamoto na kuweka mikakati ya kuzitatua, hususan suala la maambukizi ya ukimwi.